Nasema tafuteni elimu lakini msimweke Mungu pembeni. Tafuteni mali lakini msimweke Mungu pembeni. Tafuteni mafanikio lakini msimweke Mungu pembeni. Takeni kuolewa na kuoa lakini msimweke Mungu pembeni. Zaeni watoto lakini msimweke Mungu pembeni, kwa sababu Mungu ni yote ndani ya yote. Haleluya. Okay. Marko 16, Yesu ametuamuru tuhubiri Injili. Marko 16:15. Marko 16, kitabu cha Marko sura ile ya 16 na mstari ule wa 15. Hebu tusome pale. Marko 16:15. Neno la Mungu linasema hivi. 16:15, kitabu kile cha Marko. Neno la Mungu linasema hivi. 16:15 Marko. Nasema akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Alafu anasema mstari 16, aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Kwa hiyo aliyeamini akishamwamini Yesu, harakisha abatizwe. Amen. Aaminiye na kubatizwa atafanyaje? Kwa hiyo hupaswi kumbatiza mtu ambaye hajahubiriwa hilo neno akaliamini. Anapaswa aamini, na akishaamini harakisha, usichelewe kumbatiza, ili asije akaja shetani akaiiba tena hiyo roho. Sema amen. Anasema enendeni ulimwenguni mwote mkahubiri Injili kwa kila nani na nani ametumwa? Nani na nani? Mimi na wewe. Sema vizuri. Simekuja hapa mnasema pastor yuko wapi jamani, pastor leo? Mbona pastor yupo ibadani leo? Wewe unajua nimetumwa kama ulivyotumwa. Wewe na wewe umetumwa kama mimi. Unasema jamani pastor mbona hata andai mikutano? Omba Mungu akupe neema kaanze. Alafu alete watu ndani. Maana kama nilivyotumwa na wewe umefanyaje? Sasa usisikitike mbona pastor andai mkutano. Jisikitikie wewe. Maana hujamwambia mtu aokoke ukamleta ukahakikisha amebatizwa anakaa ndani ya wokovu. Hujafanya hivyo. Sasa siku ile utakayokwenda utamwambia nini muumba wako? Maana la cha kwanza atasema, maandiko yanasema hivi, bwana mmoja alichukua vitu vyake vya thamani akaviweka kwa wafanyakazi wake, alafu akasafiri na kwenda nchi ya mbali. Wakati ulipofika akaja ili afanye hesabu nao. Huyo mtu aliyesafiri na kwenda nchi ya mbali ni Yesu. Alafu wakati ulipofika alikuja afanye nao hesabu siku ya hukumu. Akamwita wa kwanza akamwambia, wewe niliweka kwako amana ya talanta 5, nipe hesabu ya zile talanta 5. Kwamba wewe nilikupa talanta ya kuhubiri injili ya kwanza, ya pili nilikupa talanta ya utajiri, ya tatu nilikupa talanta ya kuimba, ya nne nilikupa talanta ya imani, nipe hesabu ya jinsi ulivyozitumia. Haleluya. Ndio hapo sasa mambo yataanza. Bwana, unajua mimi sikuweza kwa sababu nilikuwa nimeajiriwa na bosi wangu alikuwa mkali. Bosi wangu alikuwa mkali. Okay. Atoka nje. Haleluya. Asema mnyang'anyeni hicho alicho nacho, mfungieni nje. Huko ndiko kutakako kuwa kusaga na kulia na kusaga meno. Ila yule wa talanta 5 atakuja atatoa hesabu yake ya talanta 5, atasema Bwana, zile talanta 5 ulizonipa ndio hizi hapa. Ulinipa kuhubiri injili, nilihubiri na nikawazalisha wahubiri, nilimzalisha fulani na fulani na fulani na fulani na fulani, wakaenda kuhubiri. Lakini ulinipa talanta kuimba, niliweza kuimba na watu waliimba pamoja nami nikawafundisha. Sasa hivi wanaimba watu watatu. Okay, taambiwa njoo mtumwa mwema na mwaminifu, ingia katika raha ya baba yako aliyokuandalia. Haleluya. Na yule wa pili atakuja naye atatoa talanta zake 3. Na yule wa kwanza na yule wa mwisho atakuja na talanta yake. Atakuja atasema, mimi najua nilikuwa nakujua Bwana. Wewe mimi ulivyoruhusu mimi nichaguliwe niwe kiongozi pale kanisani, niwe shemasi, mimi niliona siwezi hata kutumia hiyo talanta, kwa niliamua kuacha. Wewe mimi nilikuumba nikakupa talanta ya kuwa shemasi ndani ya kanisa. Alafu Wale watu wa pale walikuwa wasikiaji, wana kiburi, wanabeza, wanasema watu aha. Taambiwa haya sasa, kamateni, mnyang'anyeni, muongezeni yule wa talanta 5 akawe shemasi katika ule uzima milele, aongezewe talanta hiyo, lakini umfungieni nje, kukawe kilio na kusaga meno huko. Haleluya. Sio kama unaelewa mtu wa Mungu. Maneno ya Mungu yamekaa kimafumbo sana. Unahitaji mtu aliyejaa roho akusaidie kuelewa kitu anachokisema Mungu. Sema amen. Kufungiwa nje ni kufungiwa nje ya ufalme wa Mungu ule ujao. Sasa hivi tumeshaingia katika ufalme wa Mungu, lakini bado haujakamilika. Utakamilika tutakapoingia Yerusalemu mpya. Hapo ndio kila mtu atanena kwa lugha. Hapo ndipo tutakaposhukuru. Hapo ndipo tutakaporukaruka kama ndama. Kuona ulimwengu ule uliotutesa ule, tumeushinda na wachawi wake, tumeushinda na waganga wake, tumeushinda na mabezo yake na matukano yake na kudharauliwa kwake. Tumpigie Mungu makofi mazuri. Yesu anasema jipeni moyo, ulimwenguni mnao dhiki, jipeni moyo, maana mimi nimeushinda ulimwengu. Which means na nyie mtashinda kama mimi nilivyoshinda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ulimwenguni mnao dhiki, lakini mtashinda. Tamani na ujue thamani ya wokovu, kwamba unapaswa kwenda ardhini, utakufa ndio, kwa sababu una asili ya dhambi bado ndani yako. Maana yule baba aliyekuzaa alikuwa mdhambi, na tena hata na yeye labda hakuokokaga. Utakufa alafu utafufuka katika hali ya upya. Mwili ni huo huo, fahari hiyo hiyo, uzuri huo huo, utaboreshwa kiungu. Usiniambie utakuwaje, sijui mimi. Mungu ataamua, Yesu ataamua jinsi ya kukuremba zaidi.
Amen.
Maana unaenda kuishi milele.
Amen.
Na sio mambo kwenda kukaa mahali fulani, sijui unaambiwa ukienda huko sijui unaenda kukaa kigizani, sijui unaenda kukaa wapi. Achana hivi visasili visivyokuwa na maana. Ya thamanini ya juu. Sema amina.
Amen.
Ya thamanini ya wapi? Ya juu. Sasa nataka kuanza kufundisha tena habari za eschatology. Eschatology, elimu ya siku za mwisho. I want to teach you again. Kila mtu aelewe kwa ufasaha. Ili ukikosa mbingu usiseme kwamba ulikosa kwa sababu hukufundishwa. Mbingu ujue unaiendea kwa miaka 7 peke yake. Na baada ya ukamilifu huo wa miaka 7 utarudi hapa. Utatua pale katika mlima wa Mzeituni Minga. Alafu utaingia Yerusalemu mpya pamoja na Kristo.
Amen.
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 Mbinguni sio sehemu ya kukaa wanadamu. Wanadamu, Biblia inasemaje? Zaburi ya ngapi? Mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Imeandikwa hivyo kwenye kitabu cha Zaburi. Mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. So mwanadamu utaishi hapa, na unaposikia kufufuka ni kunyanyuka na mwili wako, sio roho. Ndio maana Lazaro alipofufuka alifufuka na mwili. Alipofufuka binti Yairo alifufuka na mwili. Alipofufuka Yesu alifufuka na mwili. Showing us an example, kutuonyesha mfano. Anasema njoni hapa mshike. Wanafunzi walisema sio wewe Bwana. Na mmoja akasema siwezi kuamini mpaka niende niingize kidole kabisa. Tomaso huyo. Yesu akasema njoni hapa, karibuni njoni. Ni mimi hapa, njoni nishikeni muone, maana mzigo hauna mfupa, roho haina mfupa kama mimi. Njoni mkamate. Wakakamata, wakakuta ni Yesu. Tomaso akaambia na wewe sasa hebu njoo tia kidole, maana ulisema mpaka uweke. Wewe njoo, njoo uweke unao usadiki, maana nataka wote msadiki. Bwana asifiwe sana. Yesu anaonyesha kwamba ni namna gani wanaomwamini watakapokufa watafufuka.
Is your life. Usipende mwili huu brother, sister, usipende mwili huu unaokufa leo, utakaokufa kesho. Tamani ule mwili utakaokuwa wa milele usiokufa. Mwabudu imewapasa kumwabudu katika roho, na kila kitu tunachokifanya imetupasa tukifanye katika roho. Hakuna kitu utakifanya katika mwili kikaleta matunda. Kila kazi unayoiona duniani chanzo chake ni roho. Iwe mbaya iwe nzuri, chanzo chake ni roho. Chanzo chake ni roho. Bwana asifiwe sana. Chanzo chake ni roho. Na ujifunze kuisikia sauti ya Mungu na kujua alichotaka Mungu kifanye. Usiposikia kwa lile sikio la ndani na kuelewa kitu Mungu anakitaka kifanye, matokeo hayawezi kuja. Haleluya. Haleluya. Unaona miti ilianzia rohoni. Ng'ombe unaowaona, mbuzi unaowaona, kondoo unaowaona, njiwa na kuku na mwanadamu, hata mimi unayeniona hapa, nilianzia rohoni. Na roho ndio katika ulimwengu wa roho niliamriwa mimi niwepo, nikaamuliwa mimi niwepo, nikaumbwa nikiwa rohoni, alafu nikafanywa nitokee katika ulimwengu unaoonekana. Haleluya. So kitu chochote unachokihitaji, no matter kina ukubwa kiasi gani, no matter kwamba unakiona ni expensive kiasi gani, hata ukitaka ndege leo, hata ukitaka helikopta, lakini ukawa na imani na ukasema mimi sitakufa mpaka nimiliki chombo hichi, na kwambia kama Mungu wangu aishivyo atakutendea jambo hili. Kwa sababu kwa imani tunaenenda, na Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. So ili umpendeze Mungu lazima uwe na imani inayovuka fahamu zako. Haleluya. Fahamu inakwambia hili jambo haliwezekani, lakini kwa kuwa imani ipo, ile imani inavuka viwango hivyo. Unajua kabisa kisayansi jambo hili haliwezekani, lakini imani inavuka viwango hivyo vya ufahamu wa kibinadamu. Hiyo ndiyo imani inayompendeza Mungu. Sema amen. Sasa urejesho, unaposikia kurejesha kitu, tukisema kurejesha maana yake kilipotea au kiliibiwa. Haleluya. Kwa hiyo kitu chochote ambacho tunafanya urejesho kilikuwa ni haki yako au ni halali yako, lakini ukapoteza uhalali au ukapoteza haki, ile haki miliki ya kukimiliki kitu hicho. Mfano, tulipoteza haki ya kuishi milele duniani baada ya shetani kufanya mwanadamu atende dhambi. Kwa hiyo tukapoteza haki ya kuishi milele, tukahukumiwa kufa, na ndio wanadamu wote wanakufa mpaka sasa. Lakini kupitia Yesu Kristo tunarudishiwa haki, ndio kile kinachoitwa tunahesabiwa haki bure kwa imani. Haleluya. Kwa hiyo hata haki ya kuishi ilipotea, lakini ilirudishwa kupitia Kristo. Oh my God. Kwa hiyo chochote nilichopoteza, inawezekana nini nilipoteza? Nimepoteza majira yangu ya kufanikiwa, majira yangu yalichezewa ya kuoa na kuolewa, majira yangu ya kuzaa watoto, majira yangu ya kupata ajira. Mtu aliyetakiwa kuoa, yani mtu aliyetakiwa ni muoe, adui akamchengesha. Mtu ambaye ulitakiwa kuolewa naye, adui akamchengesha. Hicho kitu kimepotea na kinahitaji maombi ya urejesho. Haleluya. Hebu sema urejesho hawezi kufanyika kama kitu hakijapotea. Understand this. Kwamba urejesho maana yake hichi kitu kilikuwa haki yako kikapotea. Haleluya. Hebu sema kitu hichi kilikuwa haki yangu.
Kitu hichi kilikuwa haki yangu.
Kuna watu ambao walitakiwa wawe na nyumba fulani za aina fulani za rangi zao, lakini hawana mpaka sasa. Nani alichengesha? Adui alichengesha. Kuna watu walitakiwa wao wanamiliki mitaji yenye ukubwa fulani leo, lakini hawana. Nani alichengesha? Adui alichengesha. Sasa kama hiki kitu kilipotea, kinahitaji kurejeshwa. Haleluya. Sasa elewa sentensi hii vizuri. Ukishaelewa kwamba kilipotea au kilipotezwa, kiliibwa au kilichengeshwa, utanielewa maana urejesho.
Haleluya.
Amen.
Sasa basi, Mungu ndiye chanzo cha uhai kwenye kila kitu. Na kitu chochote kilichopoteza iwe uhai kimepoteza uhai. Ndio maana hata mtu akifa leo, Mungu akikuta mbuzi kafa hapo, unaweza kumwambia inuka, inuka utembee uendelee kula majani, na atainuka, kwa sababu ni chanzo cha uhai. Sema amen. Ndio maana wanadamu wanaweza kufufuliwa, kwa maana yeye ndiye chanzo cha uhai, na uhai wake hauna mwisho. Yaani nguvu alizoko nazo Mungu hazina mwisho wake wala hazina mipaka. Haleluya. Kwa kuwa hazina mwisho wala hazina mipaka, ameziachilia kupitia mikondo miwili. Mkondo mmoja unaitwa Kristo, yani neno, na mkondo wa pili unaitwa Roho Mtakatifu au Roho wa Mungu. Hivi vitu viwili, hizi njia mbili hizi au hizi mizeituni miwili hii ndiyo inayotufanya sisi tuweze kuenenda katika hayo mafuta, maana wanaitwa wana wawili wa mafuta. Haleluya. Hebu tupigie Mungu wetu makofi kwanza. Makofi kama ulikuwa unampigia Mungu, simama uende nyumbani. Mpigie Mungu makofi. Sawa sawa, hapo sawa. Kwa hiyo Mungu ni chanzo cha uhai kwenye kila kitu. Chochote kilichopotea au kilichoibwa au kilichoharibiwa, Mungu ndiye chanzo cha kuleta uhai kupitia jina la Yesu na kupitia Roho Mtakatifu. Am I talking to somebody? Naongea na mtu hapa? Naongea na mtu hapa? Sasa ili kitu kiibwe au kipotee, kinaanza kuibiwa rohoni, maana chimbuko lake ni rohoni. Kwa hiyo kama ni mchumba wako alikosekana au hukumpata kwa wakati, maanake mizengo hiyo ilianzia rohoni, kwa sababu kabla ya kuwepo mwilini Mungu alidesign jambo hilo rohoni, likapangwa litokee katika majira fulani ambayo ndo haya ya sasa. Watu wako hapa walitakiwa kuwa na ajira, lakini up to this moment hawana kazi. Na wanajiuliza, nimefanyaje? Nimesoma, kuna shida gani? Shida sio wewe, shida ulimwengu wa roho. Kuna mahali majira yamechezewa, majira yalipangwa kabisa. Mnamo majira fulani utatakiwa uwe sehemu fulani. Wengine walitakiwa wasiwe hapa Tanzania mpaka sasa tunavyoongea hapa. Lakini ukimtazama huyu mtu ambaye alitakiwa asiwepo hapa nchini, ukimwangalia mpaka utamwonea huruma, utasema pastor anadanganya. Lakini kwa sababu majira yake yalichezewa na kwa sababu ule mpango wa Mungu juu yake umechezewa na adui, ndio maana amefika hapo alipofika. So tunataka nguvu ya urejesho, na hiyo nguvu ya urejesho ni Mungu mwenyewe. Mungu ndiye anayeweza kurejesha chochote chochote. Ndio maana mwanadamu atakuwa mavumbini. Na kuuliza swali, kuna nani aliyekufa akazikwa ardhini ambaye atakutwa akiwa imara na mwili wake? Hakuna hata mmoja. Mifupa ilishasagika na vipande vimemeguka, vimepotea kabisa, na watu wengine hata kipande cha mfupa wowote hakipo tena, maana amekufa siku nyingi sana. Lakini siku hiyo Yesu ataita, na atakapoita kupitia sauti yake, uzima utarudi kwenye kila mwili na kila mwili utanyanyuka kutoka mavumbini. Haleluya. Haleluya! Mwenye mamlaka, mwenye uwezo, mwenye kubeba uhai, akitamka watanyanyuka. Sasa kama anaweza kumwambia Lazaro aliyekaa kaburini siku na akamwambia njoo huku nje, akatoka ni mzima, hicho unachokipitia anaweza kukisemesha jioni ya leo. Sema amen. Wengine mmepoteza fursa. Listen to me. Kufanya kazi ukafukuzwa, umepoteza nafasi, au umeibiwa, kinahitaji kurejeshwa. Ukiwa unasoma umefika form 4 ukafeli, umeibiwa, umepoteza, kinahitaji kurejeshwa. Urejesho ni wa kila kitu ambacho kilikuwa haki yako, ukanyang'anywa na adui, kisiwe haki yako tena. Hiyo ndio maana ya urejesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka kipindi fulani tulikuwa tunafanya maombi ya urejesho tukiwa pale Tree House.
Kulikuwa na mama mmoja mzee sana, akawa amesema anataka kuolewa. Yule mama alikuwa bibi bibi hivi, alikuwa anakuja kanisani mara kwa mara. Akasema, akaniambia siku hiyo, akasema mimi nataka kuolewa. Nikamwangalia nikasema huyu mama anatania. Nikamwambia mama, wewe siku zote ulikuwa wapi? Akaniambia shetani alilichezea, akachezea ule mpango wa Mungu kwenye maisha yangu haukuwa. Napata wachumba kabisa wanaenda kujitambulisha nyumbani, lakini hawarudi kulipa mahari wala mchakato wa kuendelea na kuoana hauendelei. Oh, tukaendelea. Siku hiyo tunaomba maombi ya urejesho, akajawa kama roho hivi. Yaani akaingiwa na kitu fulani, akaanguka, akafanyaje, akatembea tembea pale kwa uweza wa roho. Kumbe ndio urejesho umerudishwa. Sasa tukakaa. Kumbe yule mama, wakati namuuliza kwanza, ulikuwa unataka kuolewa na nani mama? Akasema mimi nilikuwa natamani sana na nilimwambia Mungu nataka nitumike madhabahuni. Ah, sawa. Sasa baada ya ule urejesho akatokea mchungaji kule kwa Morombo kule, akamuoa. Bwana asifiwe sana. Niliposikia harusi ya huyo bibi nilicheka. Yaani sio nilicheka kwa kudharau, nilishangaa. Huyo bibi naye anatokea na shela. Nikasema naye anatokea na shela. Katika uzee wake anatokea na shela. Nikasema hakika huyo amefanyiwa kicheko kama Sara. Haleluya. Hiyo ndiyo nguvu ya urejesho. Yaani huyo aliyemwona anajiuliza, ina maana amemwangalia akamuona ni mzuri sana. Maana wengine wote hajawaona, amemuona tu huyu bibi. Haleluya. Amemuona tu huyu bibi, maana yake kile cha kwake kilichorejeshwa, inawezekana Mungu amemrudishia hata na sura ya ujanani, lakini mimi nikimtazama namuona mzee, lakini yule akimtazama namuona katika ujana wake. Hebu tu makofi. Huyo Mungu wa urejesho anashangaza sana. Haleluya. Nataka nikuhakikishie nguvu ya Mungu ya kurejesha ni kubwa. Wale watu ambao ulitengwa nao, mkawa na uadui nao, na wakati walikuwa na msaada sana kwenye maisha yako, ukawapoteza kwa sababu ya maneno ya uchonganishi, kwa sababu ya maneno ya umbea, kwa sababu ya maneno yaliyoletwa ya kuwatenga we na yule mtu. Inawezekana mama, baba, shangazi, wajomba. Leo tutapata nguvu ya kurejesha hayo mahusiano, yatarudi tena kwa jina la Yesu aliye hai. Na hicho Mungu alichokusudia kusaidia, watakusaidia tu. Watu wengine, kuna mtu mwingine alikuwa naomba naye, alipoteza wafadhili wake. Rafiki yake alimzunguka, akaenda akaandika email kwa wafadhili, akaongea maneno mengi ya ajabu ya kuharibu, wafadhili wake wakamwacha. Akateseka sana. Lakini tukafanya naye maombi ya urejesho ya kufunga mimi naye siku 7, Mungu akamrejeshea wafadhili tena, wakamrudia wakimuomba msamaha. Haleluya. Mungu wa urejesho, achana naye, anarejesha kila kilichopotea. Uhai ukipotea anaurejesha ndani. Mafanikio yaliyopotea atarejesha, nyota iliyopotea atarejesha, kibali kilichopotea atakirejesha, amani iliyopotea ndani ya nyumba atairejesha. Na akirejesha analeta dabo. Haleluya. Hebu tuanze, nataka leo tuangalie maandiko mengi sana, maana nimekuwa nikifundisha urejesho lakini natoa maandiko machache. Leo nataka tuangalie maandiko mengi sana. Zaburi, tuanze na kitabu cha Zaburi sura ya 80. Zaburi ile sura ya 80 tutasoma ule mstari wa 3. Zaburi 80 mstari ule wa 3. Neno la Bwana linasema hivi. Zaburi 80 na mstari ule wa 3, neno la Bwana linasema, E Mungu uturejeshe, E Mungu uturudishie, E Mungu uturudishe, sorry. E Mungu uturudishe, uangazishe uso wako nasi tutaokoka. E Mungu uturudishe, uangazishe uso wako nasi tutaokoka. Hebu sema, Mungu akituangazisha uso wake sisi tunaokoka kutoka kwenye majanga yote. Haleluya. Yaani Mungu akikuangazisha uso wake na yeye Mungu akikurudisha kutoka unakopotea. Hebu sema, Mungu nirudishe kutoka ninakopotea.
Pale unapopotea Mungu akikurudisha alafu akakuangazisha uso, unapata wokovu. Kuna baraka zako nyingi sana, lakini adui anakuchengesha kukupitisha kusikofaa. Muombe Mungu akurejeshe. Kuna watu ambao Mungu alitaka ukutane nao ili wabadilishe maisha yako, lakini shetani anakukwepesha ili upite mahali pasipofaa. Mwambie Mungu akurejeshe, alafu akisha kurejesha kuangazisha uso wake, na akisha kuangazisha uso wake, wewe utapona kutoka kwenye matatizo hayo, utapona kutoka kwenye mapito hayo, utapona kutoka kwenye majaribu hayo. Haleluya, haleluya. Kitabu kile cha Yoel, ile sura ya pili mstari wa 25 na 26. Yoel sura ile ya pili mstari wa 25 na 26. Neno la Bwana linasema, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu. Nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahayari kamwe. Kutahayari ni kuaibika, na watu wangu hawataaibika kamwe. Haleluya, haleluya. Anasema atarejesha miaka iliyoliwa na parare na madumadu na nzige. Haleluya. Na tunutu. Hawa ni aina ya wadudu. Nzige nafikiri mnawafahamu. Nzige hawana miiba, wale ni wakubwa. Walikuwa wanakuja wanakula mimea mashambani kwa Israeli, kwenye mashamba ya wana wa Israeli walipomkosea Mungu miaka mitatu. Nzige wakishakula wakamaliza wakaondoka, wanakuja parare. Parare ni jamii ya nzige, lakini wenyewe ni wadogo, wanakuaga na miiba. Nyie tu mkionaga mnajuaga hao ni nzige, sio nzige wote wale. Nzige ni wale ambao ni wakubwa lakini hawana miiba, na ni yao haina miiba. Lakini ukishaona ina miiba, yule ni parare. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakishakula wale wakamaliza pale yani pale nzige walipoishia, wakija parare wao wana meno ambayo yanaweza kula kile ambacho nzige walishindwa kula. Wanakula wale parare, wakimaliza pale walipoishia, wanakuja jeshi lingine linaitwa madumadu. Madumadu ni jamii fulani ya nzige, lakini sio nzige actually. Wenyewe wana rangi ya kijani, wanapenda kukaa kwenye nyasi sana. Ni vidogo vidogo, viko kama vinzige hivi. Hivyo ndivyo vinaitwa madumadu. Sasa vyenyewe vina meno madogo zaidi kuliko parare. Kumbuka nzige walikula, waliposhindwa kung'ata wakaja parare wakang'ata pale walipoishia nzige. Waliposhindwa kung'ata parare, wakaja madumadu wenye meno madogo zaidi, wakala pale ambapo parare waliishia. Walipoishia pale wakaja hawa wanaoitwa tunutu. Tunutu ni wadudu wa aina fulani, wana kama miguu hapo mbele na nyuma, wana tabia ya kutembea kwa kujikunja, yuko kama washawasha lakini sio washawasha. Yeye anakula vidogo zaidi kuliko madumadu. Kwa hiyo pale nzige walipoachia, walikuja jeshi lingine wakaendeleza, wanaitwa parare. Parare walipoishia wakaja madumadu, wakaendeleza. Walipoishia madumadu wakaja tunutu. Tunutu wanakujaga kukomba bakuli, wanalamba, wanamaliza. Kwa hiyo wana wa Israeli wakasema hatukuachiwa kitu chochote, maana majeshi ya Bwana yalikuja yakala kwa miaka mitatu. Kwa hiyo kila wakipanda, Mungu analeta hilo jeshi kabla ya mazao kukomaa. Vinaliwa vikiwa shambani, na ni jeshi kubwa. Hata ufukuze ukikimbiza mpaka kule, unakuja kurudi unakuta wameshaja tena wengine. Ikawa ni tatizo. Mungu akawaadhibu kwa namna hiyo, Mmetubu, nitawarejeshea ile miaka mitatu mliyopata hasara. Si unanielewa vizuri? Yaani miaka ilishapita. Fikiria mwaka jana na mwaka juzi na ule mwingine, Mungu amesema na uwezo wa kuirejesha. Haleluya. Atawaambia atawarejeshea na watapata chakula, watakula chakula tele, wala hawatatayari tena, hawataaibika tena. Kumbe kukosa chakula kuna aibu. Maana watu watapata utapia mlo, watu watakuwa ombaomba. Mungu akaahidi atarejesha ile miaka. Anairejeshaje? Analeta utele. Sema amina. Vile ambavyo ungetakiwa vipate mwaka jana na mwaka juzi, unavipata double, unapata triple sasa. Kama ni mwaka huu miaka mitatu uliopata hasara unapata mara nne. Sema amina. Na leo watu waliotenda dhambi, jeshi hilo lilikuja. Madumadu wa kiroho na parare na nzige wa kiroho wakala uchumi. Hawakula tena mazao shambani, walitafuna uchumi. Unajikuta fedha unapata, unapeleka hospitalini, unatibu kisichopona, kwa sababu hilo ni jeshi lililotumwa na Bwana. Fedha unayoipata unajikuta inatumika kwa namna ambayo haubaki na kitu chochote. Lakini kitakachokutoa pale ni toba. Ukishamgeukia Mungu ukaomba rehema na toba, ndipo Mungu anapokurejeshea vile ulivyovipoteza. Amen. Hebu sema saa ya urejesho. Sema Yesu ndiye nguvu ya urejesho. Rudia tena, Yesu ndiye nguvu ya urejesho. Okay? Angalia Isaya tena, kitabu cha Isaya ile sura ya 61. Isaya sura ile ya 61 na ule mstari wa 3, neno la Bwana linasema hivi, Isaya 61:3. Kuwaangazia hao walio katika Sayuni, wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Unaona hapa Mungu anasema atakuja awaangazie hao wakaao Sayuni, wapewe taji ya maua badala ya majivu. Wamebaki kwenye masikitiko. Anasema mafuta ya furaha badala ya maombolezo. Haleluya, haleluya. Hebu sema urejesho. Nisikilize vizuri. Mungu anaweza kurejesha afya iliyoibiwa. Umenielewa vizuri? Afya iliyofanyaje? Ndio hapa anasema hivi, watu watapewa mafuta ya shangwe badala ya maombolezo. Maombolezo ni yanatokana na nini? Yanatokana na watu kufa. Unasikia ugonjwa umemuua fulani, kesho ukaua pale, kesho kutwa ukaua pale, ukaua pale, na ni watu wa nyumbani tu wote hao. Sasa Mungu anaweza kuleta mafuta ya shangwe, usitajwe msiba kwenu kwa sababu tu umeomba urejeshewe. Sema amina. Afya ya familia ni moja kati ya miliki zetu. Hebu sema moja kati ya vitu tunavyovimiliki ni afya ya familia. Hebu sema afya ya familia. Rudia tena, afya ya familia. Nikwambie mimi siri. Hii ni siri yangu tu nakupa. Nakupa tu siri hii. Na usio ukasema utanikosea. Mungu alikuumba uwe na pressure. Mungu alikuumba uwe na sukari. No. Reject it. Ikatae. Usiniambie mimi niliambiwaga, daktari ananiambiaga. Wewe sijui daktari alisema. Ndio, alisema ndio, ananipa na masharti ndio nitayafuata, lakini uko nakataa. Namwambia shetani, ondoka kwangu. Sikuandikiwa mimi magonjwa. Mwili wangu imeandikwa ni hekalu la Roho Mtakatifu. Unajua kwa nini niliomba urejesho? Nilitambua hivi, siku moja nitakuwa kwenye maombi, alafu nitapigiwa simu. Njoo nyumbani jamani, mama hali yake ni mbaya sana, sijui nini nini nini. Kwa hiyo inabidi nianze kukimbia kama msukule, niache kuomba, nikaanze kupambana na vitu vya shetani. Sasa nikasema Kabla hajanikuta nimwambie Mungu ninaomba urejeshe. Haleluya. Ili niwe huru kweli kweli. Hebu mpigie Yesu makofi kwa ajili hiyo. Sasa hata wazazi wanashangaaga tu. Hawasikiagi huko hospitalini. Baba anasema eti alikuwa anawekaga pesa, anaweka budget stand gari kila mwezi stand by kwa ajili ya kumbeba, maana lazima aumwe. Mimi nasema huo lazima upo. Kwa sababu Mungu hakumuumba ateseke. Mungu alimuumba afurahie kukaa naye. Haleluya. Sijui unaonaje ndugu yako anayeteseka? Sijui unaonaje rafiki yako anayeteseka? Sijui unaonaje mtoto wako anayeteseka? Usipomwambia Mungu kitu hakitatokea. Anasema ombeni nanyi mtapewa. Unajua kuteseka na mtu, yani mtu akawa ni mgonjwa, anakuweka wewe kizuizini, anakuweka wewe kifungoni. Kuna vitu unashindwa kuvifanya. Kwa hiyo unakuwa shetani anamtesa na wewe unakuwa mtumwa wa shetani. Hebu sema Bwana ninakuomba urejeshe. Sema tena Bwana ninakuomba urejeshe kila kilichopotea, kila kilichopotea, afya iliyopotea, uhai uliopotea, maendeleo yaliyopotea, baraka zilizopotea. Baba ninakuomba urejeshe. Unamaanisha lakini nikapiga hapo siku kadhaa. Watu wanasikiaga tu pastor ameenda kwenye maombi, hawajui naenda kuombea nini. Mimi na ratiba ya mambo mengi, naandika vitu hivi. Naviombea, naombea, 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 na sikati tamaa. Siombi mimi kumwambia Mungu mbona hujafanya. Nisipo nikaona kijatokea na kiambia wewe bado tu muda wako bado. Yaani hapo unaondoka. Maana saa nyingine unaombea kitu badala ya kupungua kinaongezeka. Unamwambia hivi, hizo ni mbwembwe zako tu. Kila mfa maji aache kutapatapa. Bwana asifiwe sana. Najua kwa nini anatapatapa, anatapatapa akitaka kujiokoa. Haleluya. Haleluya. Shetani lazima aachie. Kwa sababu imani inahamisha milima. Imani inahamisha nini? Huo ugonjwa uliopo lazima uondoke ukakae sehemu nyingine mpaka uamue, lakini maana roho yako ina nguvu kuliko mwili. Roho yako haiwezi kuwekewa ugonjwa, ila inaweza kufukuzwa itoke kwenye mwili, kwa sababu mwili unafishwa. Na roho haikaagi sehemu nyingine, haiwezi kukaa kwenye kikombe, haiwezi kukaa kwenye bakuli, haiwezi kukaa kwenye sahani, inakaa kwenye mwili, ikae ndani ya mwili. Magonjwa ni adui wa roho. Rejesha afya. Haleluya. Rejesha nini? Rejesha nini? Rejesha nini? Dai kilichopotea. Mimi niliwahi kumdai Mungu figo yangu. Adui eti naenda hospitalini naambiwa napata shida, nashindwa kulala usiku, nasikia maumivu huku nasikia kama nachomeka hivi. Yaani nashindwa kulala, yaani usiku nashindwa kulala, napata mateso. Eti kwa naenda hospitalini kipindi hicho hata sijawa mtumishi bado. Naenda kipindi hicho eti naambiwa kwamba eti sijui una figo moja ina shida. Nikasema figo ina shida. Na mimi nilikuwa nimeshasikia athari za figo. Nikamwambia naomba nakuja. Nikaenda kwenye choo hospitalini. Niko kule napiga na kataa hiyo, naikataa, naikataa, nasema nakataa kutambua ugonjwa huo, nakataa kutambua tatizo hili, na nikataa litaingia ndani yangu, na nikataa, nafunga milango kwa jina la Yesu. Niko kule mtu anagonga mlango, anagonga mlango, anagonga mlango, nikaona ananisumbua, nikatoka huko naendelea kuomba kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Haleluya. Nilisikia kama mtu amepress button. Yaani nilisikia kama kuna kitu kimebonyezwa huku ndani. Yaani niliona kama ndio mwisho umefika, ni kesho. Na niambia figo. Nikaenda nikaomba, nikaomba. Tangu nilipoomba kipindi hicho, nilifululiza mfululizo mpaka leo sijuagi wala sijawahi kusikia ujinga, na hautajirudia tena kwa jina la Yesu aliye hai. Nikadai urejesho wa nilichokipoteza.
Kwa sababu Mungu aliniumba katika hali ya ukamilifu, hakuniumba katika hali ya udhaifu. Mungu wangu hawezi kuniumbia moyo ulioharibika. Mungu wangu hawezi kuniumbia figo iliyoharibika. Mungu hawezi kuniumbia kiungo kilichoharibika. Mungu aliniumba katika hali ya ukamilifu, ila adui ndiye anayekuja kuharibu. Kwa lazima udai. Haleluya. Haleluya. Najua nini shetani alikuwa anataka? Alikuwa anataka niue nisije nikafika kwenye hii kazi. Maana majira alikuwa ananingoja, yalikuwa mbele. Yananingoja mimi nije nikasimame saa kama hii, nianze kuhubiri, niombee watu, nifungue watu. Adui akaanza kunidhibiti, ananiletea wakala wa mauti, mjumbe wa shetani. Paulo anasema mjumbe wa shetani. Haleluya. Hebu sema nakataa hiyo kwa jina la Yesu. Eza kila pando alilonipandia adui ndani ya afya yangu leo nalikataa, leo naling'oa kwa imani, kwa jina la Yesu, nalitupa nje. Sijui kama unamaanisha. Yaani unakamata hapo, kama ndio hapo ulikuwa unaambiwa sijui kuna kitu gani unakikamata unaking'oa kwa imani. Maana imani inahamisha milima. Milima inayozungumzwa sio mlima Kilimanjaro wala sio mlima Meru, ni mambo ya rohoni yaliyoletwa na shetani, yaliyoletwa na adui kwenye maisha yako. Mungu alikuumba katika hali ya ukamilifu, hakukuumba na magonjwa. Huyo Mungu akikuumba na magonjwa atakuwa dhaifu sana. Mimi najua aliyeleta ugonjwa, namfahamu. Namjua aliyeleta huo ugonjwa ni shetani. Kwa namwambia hivi, kusanya kilicho chako, beba kilicho nini? Chukua kilicho. Ulishaonaga mwenye nyumba anamfukuza mtu ambaye amepanga kwake, akamwambia ache hicho kitanda. Kusanya kila kitu cha kwako mama, ondoa kila kitu, toa, acha nyumba yangu nyeupe. Alafu unaitwa mwili wako ni hekalu la nani? Hekalu la nani? Kwa nini huyu Mungu hayupo? Hivi Mungu anaweza kukaa mahali penye kensa? Mungu anaweza kukaa mahali penye sukari? No way, lazima mmoja aondoke. Haleluya. Natamani ungenielewa wewe. Ungenielewa, ungeniambia pastor, hebu ngoja kwanza tusiendelee kwanza kufundisha hili neno. Kuna mjumbe nimekuja kugundua shetani huko nami. Mjumbe wa shetani, Paulo anasema mjumbe wa shetani. Haleluya. Ungeniambia pastor, hebu tungoje tuishie kwanza hapo. Hebu ngoja tukuonyeshe kwanza tumeelewa ulichosema. Haleluya. Haleluya. Rejesha kilichopotea. Kuna mtu alikuwa anaweza kuomba lakini hawezi kuomba tena. Listen, nisikilize, nimesahau kitu kingine. Mimi wakati nikiwa sijaokoka nililogwa. Mimi unayeniona hivi nililogwa, nilikuwa siwezagi kukaa, nasikia kama chuma chuma zinanitoboa huku ndani. Nilikuwa siwezagi kupiga magoti, wameniloga, wameniletea vitu kwenye magoti, siwezi yani siwezi. Yani wamenifanyia fanyia maarifa. Kwa sababu walijua nitaenda kuomba. Lakini baadaye kumbe walikuwa wananidhoofisha nisiweze kusimama muda mrefu. Baada ya kuja kuokoka na shangaa hivyo vitu viliondoka. Mwenzako nilikuwaga na kitu kimevimba hapa, kiko kama nundu, kimevimba kwenye huu mkono wangu huu. Na sijui ni nini, unakibonyeza kinaenda huku, kinakibonyeza kinaenda huku. Kimekaa hivi kikubwa sana kama hivi, kikubwa sana. Kikawa kimekaa hapa muda mrefu, kumbe ni antena ya shetani. Nilipookokaga nilikuja kutafuta, maana nilikuwa nimeshaambiwa naenda kufanyiwa operation kitolewe, kumbe ni kombora la shetani. Baada ya kuokoka nikabatizwa, nilikuja kushangaa siku moja na kiangalia sikioni, nashangaa mkono wangu uko sawa sawa. Nikajiuliza kile kitu kilienda wapi? Haleluya. Haleluya. Dai cha kwako kilichopotea. Na ukishadai cha kwako, dai cha mume wako, dai cha mke wako, dai cha watoto wako, dai mwambie shetani huna uhalali na vitu hivi. Kwa nafikiri Yesu alikuja kufanyaje? Shetani alijipatia uhalali wa kutesa wanadamu kwa sababu shetani alifanya makubaliano na Adamu. Adamu akampa haki ya kukaa kwenye kiti ambacho alitakiwa kukaa yeye. Kwa Kiti, alinyang'anywa kiti. Kwa hiyo Yesu alikuja kurejesha hicho kilichopotea. Ndio maana anasema pale kwa nani, kwa Zakayo, pale nyumbani kwa Zakayo, anasema hakika wokovu leo umeingia katika nyumba hii, maana mwana wa Adam alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Haleluya. Sasa Yesu huyo huyo aliyezungumza pale kwa Zakayo, leo anazungumza hapa. Anataka kurejesha kilichopotea kwako, kilichopotea kwenye maisha yako, kibali kilichopotea, heshima iliyopotea, uwezo wa kufanikiwa uliopotea, uwezo wa kuomba uliopotea, uwezo wa kufunga uliopotea, afya iliyopotea, leo anataka kurejesha. Amen. Amen. Yuko hapa. Kama unamsikia, hebu mpigie makofi. Makofi bwana. Nilikuwa na watu wa kukodisha. Sisi nitakodisha watu wanakaa hapa, nikisema piga makofi wapige. Wampigie Yesu vizuri. Hebu mpigie Yesu makofi vizuri. Sawa, hapo sawa. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 7. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 7 inasema, maana twaenenda kwa imani, si kwa kuona. Hebu sema tunaenenda kwa imani na sio kwa kuona. Kwa hiyo kile tunachotaka kukirejesha baada ya kuomba kinakuwa kimerudi kabisa rohoni, kinasubiria kutokea mwilini. Kwa hiyo usiende kwa kusema mbona sioni kama kimesharudi. Kinakuwa kimesharudi katika ulimwengu wa roho. Sema amen. Naamuru afya ya mtu irudi kwa jina la Yesu. Mafanikio ya mtu yarudi kwa jina la Yesu. Baraka ya mtu irudi kwa jina la Yesu aliye hai. Unajua ni nini kilitokea kwa Yakobo na Esau? Kasome Biblia yako vizuri. Biblia inasema hivi, Esau aliambiwa aende akatafuta mawindo amtengenezee baba yake chakula cha namna anayopenda. Mama yake akawa amesikia, akamwambia Yakobo hivi, baba yako anasema 1 2 3, harakisha lete mwana kondoo tumtengeneze vizuri, tumtengenezee baba yako kama anavyopenda. Mimi najua kutengeneza kile chakula ambacho baba yako anapenda. Kwa akatengeneza kile chakula akampelekea. Angalia maneno anayosema Yakobo. Yakobo anamwambia baba yake hivi, mimi ni Esau mzaliwa wako wa kwanza. Sio unanielewa anachongea? Yaani anaenda ni Yakobo, lakini anasema mimi ni Esau mzaliwa wako wa kwanza. Nimekuletea mawindo, nimetengeneza chakula kile upendacho. Kile alichopeleka kwanza sio mawindo. Unanielewa vizuri? Lakini injinia wa jambo hili alikuwa mama. Yakobo akala akamaliza, akapewa mzee akala akamaliza. Alipomaliza akachukua baraka ya Esau iliyompasa Yakobo, iliyompasa Esau akampa Yakobo ambaye sio ya kwake. Kwa hiyo Esau anaporudi anamwambia baba, nimeshakuja, nimeleta mawindo. Anamwambia mwanangu, nimeshamtamkia ndugu yako vyote. Ni nani alikuja hapa kama sio wewe? Akajua ameshadanganywa, akawa ameshaachilia vyote ambavyo vilikuwa sio vya Yakobo, lakini amepewa. Maana huyu Esau anahitaji urejesho, maana kilichokuwa haki yake kimepotea, kimeibwa na ndugu yake aitwaye Yakobo, akapewa kisichokuwa chake. Do you understand what I'm saying? Na unaelewa anachokiongea? Akaiba haki ya mzaliwa wa kwanza akapewa yeye. So kuna watu ambao walitakiwa wawe kwenye nafasi fulani fulani kikazi, lakini nafasi hizo hawana, wamepewa watu wengine. Kunahitajika urejesho. Haleluya. Laiti Esau angekuwa na akili kama mimi, Maombi ya urejesho. Haleluya. Yeye akabeba panga, mama akamwambia, mwanangu Yakobo, ndugu yako hata kuacha hivi. Nani? Mwanangu Yakobo, Esau hata kuacha hivi ndugu yako. Kimbia ukajifiche kwa wajomba zako kule kwa kina Labani. Yakobo huyo akakimbia. Ameenda huko lakini kaenda na mbaraka wa watu. Alipofika kule, angalia ile kilichokuwa cha Esau kinavyofanya kazi. Akaanza kuwa mtu wa kutunza mifugo ya Labani. Alipokuwa kule, Mungu akazidisha mifugo ya Labani sana, kwa sababu huyu mtu kaja na mbaraka wa Esau mzaliwa wa kwanza. Haleluya. Esau aliendeleaje? Maisha yake yalivurugika kabisa. Esau maisha yake yalivurugika kabisa. Lakini yuko mtu ananeemeka, anastawi kwa sababu ya kitu changu, lakini mimi nateseka. Ndivyo ilivyo kwa wapendwa wengi. Wanasemaga hata hawa jamani wanamhitaji Mungu. Mwizi ukitokea kwangu sikuongozi sala ya toba. Yaani mpaka uje ukaongozwe sala ya toba utakuta miguu yote imeshavunjika. Kwa sababu wewe unapokuja unataka kudhuru. Hapo sio sala. Hapo sitaanza kusema inua mikono juu, sema ee Bwana Yesu. Hiyo sio kusema sema ee Bwana Yesu ndio nitachomwa kisu na mwizi. Hapo ni moja ya uso kwanza. Unamtuliza kwanza chini, afu ndio unamuuliza umekuja kufanya nini hapa? Unaokoka au nikuitie mwizi wa kuchoma moto? Bwana asifiwe sana. Si, hapo si wokovu tena. Si unanielewa vizuri? Victor siku moja alikuwa hapa kanisani. Wakaja wezi pale. Wakaanza kugonga tik tik tik, wanagonga kufuli. Tik tik, wanataka kufitua ile kufuli pale. Victor naamini alipotoka hakusema Bwana Yesu asifiwe. Au ulisema hivyo Victor? Niambie, atakuwa alisema Bwana Yesu asifiwe? Anajua anachokisema mwenyewe. Lakini hapo mambo ya Bwana Yesu asifiwe, wala hawezi kunyanyuka aseme haya tuseme neema. Hawezi hivyo. Maana sio saa ya kusema neema. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni nini? Kilichopotea kinahitaji kurejeshwa. Kama kilichukuliwa kwa nguvu, na unakirejesha kwa nguvu.
Yes.
Kamuulize Ibrahimu. Lutu alitekwa nyara. Alipotekwa nyara, Ibrahimu aliondoka. Aliyebarikiwa na Mungu aliondoka amebeba panga na vijakazi wake wakaenda kupigana vita kule Sodoma na Gomora kumrudisha ndugu yake Lutu pamoja na mali zake zote. Anaporudi ndipo anapokutana na kuhani Melkisedeki na kutoa zaka ya vitu alivyovitoa huko alikoteka nyara. Amen. Ukiniambia neema ya Mungu jamani inamtosha, iko siku atabadilika. Lini? Anapata fimbo kwanza. Akishapata fimbo sana ndio anaongozwa sala ya toba. Sema ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu. Hapo sasa hivi uko sawa sawa. Bwana asifiwe sana. Na maanisha aliyechukua kitu chako kiroho unapaswa muendea kiroho. Usiende kimwili, usio kabeba panga na sururu na mshale, ha? Nenda kiroho. Aliyeiba ni shetani, aliyeiba ni mchawi. Washa moto rapakapayeba, nalipua kabisa katika jina la Yesu. Ile ngome iliyoficha baraka yangu ninailipua, narejesha kilichoibiwa, narejesha baraka za watoto. Mpe Yesu makofi, glory. Usipokubali kusimama, usipokubali kukaa kama askari wa Bwana, kama shujaa wa Bwana, kuna vitu hutavirejesha. Maana Mungu atarejesha akifanya kazi pamoja nawe. Hebu sema Mungu leo atarejesha. Nani aligawanya bahari ya Shamu? Hebu sema ni Mungu aligawanya kwa kumtumia Musa. Nani alimfufua Dorcas? Hebu sema ni Mungu alimfufua kupitia Petro. Sawa. Akili ya kupewa uchanganye na nini?
Changanye na nini?
Ya kwangu.
Sawa sawa. Usiombe. Endelea kusema Mungu ananiona, Mungu anajua mambo yangu, Mungu anajua. Usiombe. Uone kama hiyo hali itaondoka. Utakufa mpaka unazikwa na Mungu atakuwa bado hajakuona. Haleluya. Tusome tena Zaburi 85 mstari wa 4. Zaburi ya 85 na ule mstari wa 4. Zaburi ya 85 na ule mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, Mungu wa wokovu wetu uturudishe, uikomeshe hasira ulionayo juu yetu. Mungu wa wokovu.